Joan, kwa kipindi hichi cha sasa uko na nani?
Siko peke yangu mimi,
Kwa hiyo unataka kuniambia ya kwamba pamoja na sekeseke hizi ambazo zimeendelea juu yake na mama yake na bado yuko pamoja na wewe?
ananichunga salama.
Unajua, niseme tu uhalisia, mimi nakosa mpaka majibu, wewe ni kachawi au ni kamtu ka namna gani? Kwa hiyo unataka kuniambia yani bado anazidi kukuhendo na bado anazidi kukupepelea wewe hata kuzidi mama.
Amenieleza yeye ni wangu,
Kwa hiyo manake katika hii vita hii, yani hii vita inayoendelea kati ya yeye na mama yake, anahisi sisi tunapiga kelele sisi ni wambea, au anahisi sisi tunapiga kelele kwamba tunatafuta nini? Sisi tunataka aende kwa mama yake. Yeye anakuambiaje?
ameniambia ushindi ni wangu.
Sasa mimi nataka niwaambie tu ukweli. Nyie hapo mlipo mmekutana kimjini mjini, kwa hiyo mnaweza mkaachana kimjini mjini, lakini mama ni mama tu. Kwa hiyo Martha Mwaipaja aende kwa mama yake. Mimi ndio ushauri wangu na ndicho kitu ambacho tunakipigania sisi.
Kanihakikishia siwezi potea,
Ndio maana mimi ninakuambia wewe kabinti lazima ni kachawi. Lazima sio kamtu ambako ni salama. Kwa nini akuhakikishie wewe na asimhakikishie mama yake kule mzazi kwamba wewe ni mzuri zaidi ya mama mzazi? Kwa anazidi kukuhakikishia hivyo yani.
kanihakikishia kufika salama.
Sasa tunasema tuuhalisia. Tukishindwa kuomba au tukisema maombi hayajafanya kazi, tunaingia mzigoni. Wewe kabinti uachane kabisa na Martha Mwaipaja, arudi kwa mama yake.
Umbali huu siko mwenyewe kabisa kabisa.
Sawa, anyway, turudi wewe mwenyewe binti. Hivi unafikiri uovu unaoufanya juu ya Martha Mwaipaja, unafikiri watu hawajauona?
Umeonekana kwa macho ya wengi,
Sawa, uliposikia sasa ya kwamba mambo yamekuwa hivyo na mtandao unazidi kuzungumza kwa namna hiyo, wewe yani ulianza kuchukua hatua gani au ulijisikiaje?
sikujua hatima yangu,
Maana yake kwa tafsiri nyingine, ukujua hatima yako ya kwamba utaachwa na Martha arudi kwa mama yake au utabaki kuwa na Martha. Ulitaka kuchukua hatua gani wewe kama wewe?
nilitamani kufa,
Sawa, mimi niseme wewe ni binadamu, tunakupenda na wewe pia, lakini Martha tunampenda. Cha msingi tu hata mkiendelea kuishi maovu yaachwe, alafu Martha arudi kwa mama yake na wewe pia muendelee kula kote kote, vio vinaenda sawa, sio kuharibu sehemu moja. Okay, anyway, hivi unafikiri nyumbani kwao Martha Mwaipaja wanafurahishwa na wewe?
hawanipendi kabisa,
Hawawezi kukupenda wakati yule hapeleki tu vitu kule, hapeleki tu sukari, hapeleki tu chumvi, hauwezi ukapendwa. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya ni kwamba anze Martha kusogeza ukaribu kule, hata kama mtaendelea kuishi maisha, ishini, ukaribu wenu uendelee, lakini mengine mengine unayosikia yaachwe, ila yule anze kwenda kule kwa mama.
hawataki kuniona,
Sasa vingine usitunge, mimi naomba usitunge ya kwamba hawataki kukuona. Ulisikia wapi?
wameambizana kwa siri,
Sawa, lakini kama waliambizana kwa asili, ndio uhalisia, hawawezi kukupenda wakati yule apeleki sukari. Okay, anyway, mimi pia leo nasemaje upande wangu mimi?
mimi napendwa na wewe,
Sawa, binti Joani, binti mzuri, binti mrembo, mimi niseme tu uhalisia ya kwamba mimi ni kweli ninakupenda na ninatamani uonekane nawe katika muonekano mzuri, na kama kuna uovu wowote, wewe sio wa kwako, wewe sio shetani hapo ulipo, wewe ni binadamu. Kwa hiyo tuko tunakuombea na wewe upande wangu mimi ninakuombea na wewe, namwombea na Martha, wote mkae sawa. Kuna watu wengine wanamuona binti Joani kama shetani. Kwa hiyo wewe unasemaje?
wengine wanipende au wasinipende.
Sawa, naomba kwa udogo tu taja jina Yesu.
Yesu,
Yes, atakufanyia msaada. Endelea kulitaja hilo jina kila kuitwapo leo, sawa, na wala usiogope.
sitaogopa, sitaogopa mimi.
Sawa. Hey mtazamaji, tusimuombe mabaya, na yeye pia ni binadamu kama walivyo binadamu wengine, na yeye kama ni binti kuna uasi ndani yake au kuna ushetani ndani yake, si kwamba yeye ameumbwa ni shetani, kuna kitu pia Mungu kakiweka ndani yake. Kwa hiyo tuendelee kuombea wote. Hakikisha umesubscribe na kucomment.